الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu ambao mliohudhuria katika hadhara hii adhimu, hadhara ambayo ya kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu ambacho kilichokuwa adhimu kinashindikana kuzuilika ni huku kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimesimama kwa ajili ya kutoa maelekezo kidogo kama alivyotueleza shekhe wetu wa mkoa, na ilikuwa sio lazima tena kusimama kwa sababu ya kuokoa muda, lakini kauli mbiu yetu ya hadhara hii, ndugu zangu Waislamu, ni ilmu. Ndio kauli mbiu ya katika hadhara yetu hii, na ilmu ndiyo imetufikisha hapa. Waliokuwepo hapa leo wameona imetawala hiyo ilmu. Na msemaji mmoja amesema, alilmu wirathatun karimatun wal adabu hulalun mujaddadatun wal fikru mir'atun safiya. Anasema ilmu ndiyo mirathi iliyokuwa mizuri. Ukitaka kumrithisha mwanao, basi mrithishe ilmu, kwa sababu ndiyo kitu ambacho kilichotawala kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili awe mtawala ni lazima awe na elimu, na ndipo akaanziwa kuambiwa iqra, soma. Kwa hivyo ndio utawala huo waliondoka nao hapo, na mpaka leo anatajika kwa sababu ya elimu. Kwa hivyo msemaji huyo akasema ilmu ndio mirathi iliyokuwa mizuri ya kumrithisha mwanao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema adibu auladakum ala thalathi khisal, watieni adabu watoto wenu katika mambo matatu: hubi nabiyikum wa hubi ali baitihi wa tilawati alquran. Waweze kuwa watoto hao wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi hiyo tumeipata ukiwepo katika hadhara, pamoja na kuwa wanapiga kelele ni watoto, lakini wamepiga kelele kwenye nini? Kwenye mahala pa kusifiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini moja anapiga kelele, lakini na moja lingine anaitikia Allahumma salli wa sallim alayhi, anakwenda anazoea hivyo. Hata akija yule msemaji kusema kwamba kumswalia mtume akufanya, sema sisi tulikuwa wadogo, tulikuwa na mashehe zetu tukipiga piga kelele, lakini tunalogo tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hauna nafasi wewe hapa. Kwa hiyo kauli mbiu yetu hapa leo ni ilmu. Ilmu ndiyo mirathi iliyokuwa nzuri, lakini pia msemaji akasema na kuonyesha kwamba na adabu ni kitu ambacho kilichokuwa kizuri, akafananisha kama vile nguo mpya. Lakini pia akamalizia na kusema fikra ni kioo ambacho kilichokuwa safi hakina mikwaruzo. Mpaka kufikia hapa tumefikia kwa fikra. Watu walifikiri wakakaa wakaona tufanye namna gani ili hadhara yetu iweze kupendeza. Haiwezi kupendeza kwa kuweka disco, itapendeza kwa kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuendelee na kuwafundisha vijana wetu elimu ili waweze kuwa na elimu ya kumjua Mtume na kumjua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Nikifika hapo tunamalizia kwa kuwa sisi wengi ni tuna matatizo na ndugu yetu mmoja pia ana matatizo. Kwa hiyo tufanye, anaitwa Bana Khalfan Musa. Kwa hiyo tufanye ikhlas tatu hapa ili tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu na kwa baraka ya kikao hichi ili aweze kumpa afya. Alaikum surati al-Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar wa lillahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya kafi ya shafi ya muafi, اشفي مرضات هذا عبدك الضعيف خلفان موسى، واكتب الصحة والعافية والسلامة والتوفيق ببركة سورة الإخلاص وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Asante sana Mheshimiwa Kadhi kwa dua. Na tutaraji inshallah ndugu yetu Mwenyezi Mungu atamponya. Alhaji Khalfani Musa tumeshiriki naye kwenye maulidi nyingi, huwa tunakuwa naye hata yeye hapa. Yeye ni mfanya biashara, anauza Kigoma kule, lakini alipata maradhi kule Dodoma hospitali. Kwa hiyo mwaka huu tunaye, inshallah Mwenyezi Mungu amponye. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hii hadhara yako, karibu uzungumze kwa heshima na taadhimu, karibu sana.
Salu ala nabii.